Sura ya 4. Nini kifanyike kiroho? Waamini wahimizwe na kuelekezwa na wachungaji kuyasoma maandiko matakatifu kila siku, kuyatafakari kwa faida ya roho zao wenyewe. Familia ni chanzo cha jumuiya ndogondogo za Kikristo na pia chanzo cha jumuiya kubwa ya Wakristo ambalo ndilo kanisa. Kila mchungaji auzingatie wajibu huo wa kuliongoza kundi alilokabidhiwa katika kuyasoma maandiko matakatifu ambayo yatampa ufunuo wa ukweli kuhusu Mungu na ndiyo dira inayomwongoza na kumsaidia kila Mkristo kumtambua Mwenyezi Mungu. Pale ambapo muumini hajafanikiwa kuelewa vema ukweli ndani ya maandiko matakatifu, wajibu wa mchungaji ni kutumia vema nafasi hiyo kwa kumfafanulia vizuri ujumbe huo wa habari njema kwa watu wote. Wajibu huo wa mchungaji ufanyike kwa makundi yote kadri ya uelewa wao: watoto, vijana, watu wazima na wazee. Waamini wote pia kwa ubatizo wao, wakiongozwa na Roho wa kweli, wanaalikwa kumfanya Mwenyezi Mungu afahamike kwa kila binadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu mwenyewe. Mwaliko huu atautimiza kwa maneno na matendo yake ya kila siku. Kuelewa kunahitajika kuwe na majiundo ya kiroho ya mtu binafsi na ya jumuiya. Majiundo haya hupelekea mtu kumcha Mungu, ambako ndicho chanzo cha maarifa, kwani kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mithali sura ya 1 aya ya 7. Aidha, kila mmoja ana wajibu kiroho wa kuutafuta ukweli na kuuelewa. Ukweli hupatikana kwa kuongozwa na walezi wetu wa kiroho, wakiwemo maaskofu, mapadre, mashemasi, makatekista na wenye dhamana ya kutufundisha kiroho. Kama kanisa hatuna budi kutambua kwamba anayetuongoza kuelewa kwenye ukweli wote ni Roho Mtakatifu ambaye Kristu alituahidia akisema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Licha kuongozwa na viongozi wetu wa kiroho, kanisa lina utajiri mkubwa wa wataalamu wanaoweza kutuongoza katika kuelewa maandiko matakatifu. Kanisa inatimiza wajibu huo kwa kutafsiri Biblia, kuchapisha Biblia kwa lugha nyepesi na inayoeleweka, kusomesha wataalamu wa maandiko matakatifu. Mfano ni uwepo wa chuo cha kibibilia huko Roma, Biblicum, kusomesha mapadre kwa ajili ya kuhubiri na kufafanua Biblia katika mahubiri na tafakari mbalimbali, na kupanga utaratibu wa kiliturujia ambapo watu hupata nafasi ya kutafakari neno la Mungu katika mzunguko wa maadhimisho ya ibada ya misa takatifu kwa miaka mitatu ya kanisa, yaani mwaka A, B, C, na mzunguko wa mwaka mmoja na mwaka wa pili. Haya yote yanatusaidia katika kupenya kwa msingi wa kweli zilizofunuliwa. Wakati huu wa Kwaresma, ili kuweza kuwa tayari kuongozwa, hatuna budi kuwa tayari kubadilika na kumrudia Mungu kwa njia ya toba na kuamini neno, kwa kuitikia mwaliko wa Kristo mwenyewe asemaye, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Kutubu ni kutambua na kukiri njia zetu mbovu na kumwongokea Mungu. Na kuamini Injili maana yake ni kukubali na kupokea huruma ya Mungu kwa njia ya Kristo ambaye yupo kati yetu. Hicho alichofanya yule towashi, akakiri kutoelewa kwake, akakubali kuongozwa, akafanya toba na kuipokea Injili, ndicho kilichomsaidia ayaelewe maandiko matakatifu. Uelewa hutujengea nafasi ya kumjua Mungu, kushika maagizo yake ili tusiingie kwenye maangamizi. Watu wengi katika dunia hii huangamia kwa kukosa kumjua Mungu kupitia maandiko matakatifu, ambapo huko tunapata njia iendayo uzimani. Kiimani na kiroho, wadau wa uinjilishaji tunaalikwa kuwauliza waamini wetu swali hili: je, unaelewa?
Swali la Filipo kwa towashi akisema, je, unaelewa? Limejengeka kwenye juhudi au tamaa ya towashi ya kumjua Mungu. Huyu hakuwa Myahudi, alikuwa ni mshauri wa Malkia Kandake wa Ethiopia. Hivi uwezekano wa kuwa Mwethiopia ni mkubwa. Hata hivyo, hili halikumzuia kusoma Biblia ya Kiyahudi. Alisukuma na utashi binafsi wa kumjua Mungu na matakatifu yake. Hii ndiyo tunaweza kuita tamaa ya kumjua Mungu, ambayo ni msukumo wa ndani wa mtu binafsi katika kumjua Mungu na yale yote yaliyo yake. Msukumo huu ndiyo unaelekeza kupokea sakramenti mbalimbali, mfano maungamo, pia kusoma maandiko mbalimbali yakiwemo neno la Mungu, vitabu vya teolojia na vya maongozi ya kiroho, ngano za maisha ya watakatifu na kutafuta ushauri wa kiroho. Jambo hili linatuagiza katika kile alichokuwa anaamini na kukiishi Mtakatifu Anselm wa Katambari. Teolojia yake ilijengeka katika falsafa inayojitokeza katika msemo ufuatao: niamini ili nipate kuelewa. Wanaheli wanaweza kuamini kabla ya kuelewa. Mtu akishaamini taratibu anaanza kutafuta uelewa na ufahamu wa mambo anayoyaamini. Kuamini kwanza na baadaye akatafuta kuelewa. Teolojia hii ilitawala hata sala zake. Katika sala zake aliomba hivi: Bwana Yesu Kristo, nakutafuta kwa kukutamani, na nakutamani kwa kukutafuta, na kutafuta kwa kukupenda, na nakupenda kwa kukutafuta. Imani ikiambatana na uelewa inakuwa bora sana. Mwandishi wa waraka kwa Waebrania analiweka vizuri kwamba imani ni kuwa na uhakika wa yatarajiwayo na ushuhuda wa mambo yasiyoonekana. Inahitaji ufunuo na mwanga wa kimungu kuweza kujua yamhusuyo Mungu. Baada ya kuona kuwa towashi alikuwa anasoma kifungu hicho, kifungu kilichoendana sawia na yaliyompata Kristo, Filipo akamuuliza swali towashi, je, yamekuelea haya uyasomayo? Swali la Filipo ni la msingi. Tunaweza kuulizwa na mtu mwingine kama tunaelewa, au sisi wenyewe tukajihoji juu ya uelewa wetu. Je, tunaelewa? Tunaambiwa mambo mengi, tunaona mambo mengi na tunafundishwa mambo mengi. Tujiulize, je, tunaelewa? Sio Filipo tu aliyeuliza swali la namna hiyo. Bwana wetu Yesu Kristo alitoa mifano kadhaa juu ya ufalme wa mbingu. Mfano mmojawapo ni ule wa mpanzi. Baadaye wanafunzi wake walimuuliza kwa nini anaongea nao kwa mifano. Akafafanua ni kwa nini anatumia mifano katika kufundisha. Baadaye akawapa mifano mingine juu ya ufalme wa mbingu, na kisha akawauliza, mmeelewa hayo? Ingekuwa vigumu kwa towashi kuelewa ujumbe wa kifungu alichokuwa anasoma mintarafu Yesu Kristo. Aliyotabiri nabii Isaya yalitimia baada ya miaka 450 baadaye katika nafasi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni kuonesha kuwa sauti ya kinabii haifi. Aliyotabiri nabii huyo yanapata mwanga zaidi katika utume, mateso, kifo na kufufuka kwake Kristo. Na hayo ndiyo inabidi tutafakari katika kipindi hiki cha Kwaresma. Kijamii, jamii yetu kwa nyakati zetu inajengwa na kundi kubwa lenye mchanganyiko wa watu mbalimbali. Ndani ya jamii kuna watu wanaomwamini Kristo, kuna wale wanaofuata mwelekeo wa upepo tu. Wapo pia wanaoishi kwa mashaka kwa kuwa hawajaongozwa kumtambua Kristo, na wapo ambao kwa hiari yao wameamua tu kukaa kando na wajibu wa kumwelewa Yesu Kristo na kumuishi. Ndani ya mchanganyiko kama huu, Mkristo anayetambua wajibu wake wa ubatizo anaweza kufahamu kazi kubwa iliyo mbele ya kila mbatizwa katika kuyaweka makundi yote kuwa kundi moja. Kanisa na mitume wake Wanaposhughulikia wale waliomo zizini tayari, watambue pia kwamba wapo wengine ambao hawamo katika zizi na wanatakiwa wawemo. Kristo mwenyewe anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha tutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Dunia ya leo, sauti nyingi za ulaghai zimeibuka. Ni rahisi waamini kuyumbishwa na sauti hizo. Sauti nyingi zinaposikika bila mpangilio, ni wajibu wa wachungaji na wote waliopewa mamlaka kuwaongoza waamini wao kwa sauti zenye mpangilio na sahihi katika njia ya wokovu. Moja kati ya maeneo ambayo sauti zisizo na mpangilio zinasikika ni katika mitandao ya kijamii inayoifikia jamii kwa njia za utandawazi. Kijamii, utandawazi umewafanya watu wengi, Wakristo wakiwa miongoni mwao, kuvutwa zaidi na malimwengu kuliko na mambo ya kimungu. Matokeo ya kukosa mafundisho sahihi na ya kina ya neno la Mungu ni kukithiri kwa vitendo vya momonyoko wa maadili katika jamii. Jamii yetu inavutwa zaidi na mitandao ya kijamii, ambapo huko tunapata vionjo na mafundisho ya kidunia zaidi kuliko mafundisho ya kimungu. Tunapaswa kufundishwa na kuzingatia matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Ni kazi ya kanisa kuisaidia jamii kujua madhara hasi ya mitandao ya kijamii, kama vile Filipo alivyomwongoza yule towashi kujua ukweli na kuuzingatia. Ni wajibu wa kanisa kuongoza jamii kuelewa kile Kristo anachofundisha akisema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Kiuchumi. Uchumi wa taifa hutegemea rasilimali tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu ili tuzizalishe na zitunufaishe kama taifa. Kila binadamu kwa uwepo wake anayo haki na fursa ya kuelimishwa vema juu ya rasilimali yoyote iliyomo ndani ya nchi yake na namna ya kuizalisha kihalali na kuitumia kwa utaratibu ulio sahihi bila kuwepo mwanya wowote wa ubadhirifu na unyonyaji. Mwenyezi Mungu ametupatia uwezo wa kuelewa katika viwango tofauti. Kanisa linaamini na linawaalika walioelimika na kuelewa vema wawe msaada wa kwanza wa kuwaelimisha wengine kwa haki, ukweli na uwajibikaji, hasa inapohusu uchumi wa mtu mmoja mmoja na wa taifa kwa ujumla. Hili linaweza tu kufanyika kwa kuwa na hofu ya Mungu aliyetupatia rasilimali zote kama zawadi kwetu. Ujumbe wetu wa Kwaresma wa mwaka huu unahimiza na kualika wale wanaotumia nafasi zao, uelewa wao na mamlaka yao kujilimbikizia na kumiliki rasilimali ambazo Mungu amezitoa kwa ajili ya watu wote, badala yake wao wanazitumia kwa manufaa yao na familia zao. Shibe yao ya leo inayowaumiza walio wengi, na wao wenyewe inawafungulia mlango wa mateso wa maisha baadaye, mfano wa maisha ya Lazaro na tajiri. Rejea Injili ya Luka sura 16 aya 19 mpaka 31. Unatukumbusha jinsi gani utahukumiwa wewe unayejimilikisha uchumi wa taifa kwa manufaa yako na familia yako bila kuwajali wengine walio maskini kama Lazaro. Waraka wa Kwaresma wa mwaka 2014, Ukweli utatuweka huru, ulisisitiza na kutukumbusha juu ya wajibu wetu wa kiuchumi wa kuhakikisha kwamba rasilimali za taifa zinawanufaisha watu wote. Waraka huo ulionya kwa kusema, tumefikia mahali pa kuamini kwamba maendeleo yataletwa na kauli mbiu zinazobadilika badilika kila siku. Katika mazingira ya sasa, watu wachache kwa sababu binafsi na kwa manufaa binafsi wanapotosha ukweli na kutafuta njia za kulinda maslahi yao kwa kutumia mifumo isiyokubalika lakini inayosimikwa na kuhalalishwa ili kulinda maslahi binafsi.
Hali hii inajidhihirisha kupitia matumizi mabaya ya madaraka, mikataba mibovu, kupindisha sheria, kufumbia macho uhalifu. Ujumbe wa Kwaresma 2014, ukweli utatuweka huru. Katika mazingira kama haya, kanisa haliwezi kukaa pembeni na kutazama tu. Linao wajibu wa kuangalia, kushauri, kuboresha na kuikosoa mienendo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa inayoweza kuhatarisha ustawi wa jamii nzima. Kanisa halina budi kuchukua nafasi yake kama ile ya Filipo aliyemsaidia toashi kuelewa ukweli na hatimaye akaweza kuongoka. Kisiasa, kanisa linaamini kuwa kiongozi yeyote halali anatoka kwa Mungu, lakini namna ya kuongoza kwa uadilifu katika wajibu wake vinategemea uwezo wake na hofu ya Mungu alionayo. Siasa ni sauti ya watu kwa ajili ya watu wenyewe. Bila shaka hawawezi kuitoa sauti ambayo wao wenyewe hawana. Ikiwa siasa inafikiriwa na kuchukuliwa katika maana ya siasa ni viongozi, basi tutaendelea kuyashuhudia mengi yasiyo halali, haki wala uadilifu. Hayati Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 aliona hatari ya viongozi wa kisiasa ambao pia hufanya maamuzi juu ya mwelekeo wa uchumi wa nchi zetu, na akaonya kwa kusema kwamba leo hii watu wengi wanaofanya maamuzi, wanasiasa na wachumi pia, wanadai kwamba wasidaiwe kitu na yeyote isipokuwa na wao wenyewe. Wanafikiri wao tu wana haki, na mara nyingi wana matatizo makubwa katika kuwajibika kwa ajili ya maendeleo kwa ujumla yanayowahusu wao wenyewe na wengine pia. Kwa sababu hiyo, ni muhimu kuichochea tafakari mpya juu ya namna haki zilivyosimikwa juu ya wajibu. Bila kuwa hivyo, haki hizo zitageuzwa kuwa ubabe. Kanisa lina wajibu wa kuwafanya wanaotuongoza kuelewa kwamba kuongoza ni pamoja na uwakili wa kutunza vitu na mali walizokabidhiwa na Mungu. Ni kukubali kutumikia jamii katika wadhifa na uongozi kwa ngazi mbalimbali. Aliye kiongozi hana budi kuwa mkweli, mnyofu na mwenye kuwajibika. Uongozi ni kudumisha na kuendeleza yaliyo mema na kukemea yaliyo maovu na kuyasahihisha. Licha ya wajibu huo mkubwa wa viongozi wa kisiasa, huenda hapa na pale na wao hawana budi kuongozwa ili watambue wajibu wao mkubwa kwa jamii. Swali hili, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Liwape ufahamu viongozi wetu wa kisiasa kwamba yapo mambo mengi ambayo hawana budi kuelekezwa na kupata maarifa yake kutoka watu wa kada mbalimbali katika jamii, wakiwemo viongozi wa dini na watu wenye taaluma nje ya siasa. Ili kufikia hapo, viongozi wetu hawana budi kuwa wachaji wa Mungu, kwani kumcha Mungu ni chanzo cha hekima yote. Nje ya uchaji wa Mungu, ipo hatari ya viongozi wetu wa kisiasa kujenga dharau, kiburi na kujenga tabia ya kujiona kwamba wao ni juu ya wote wanaowaongoza. Tunakumbushwa daima kuwa cheo ni dhamana, na Yesu katika maandiko matakatifu amesema kuwa ukitaka kuwa mkubwa huna budi kuwa mtumishi. Fadhila ya unyenyekevu ni ya umuhimu kwetu viongozi na sisi sote kuwa tayari kupokea na kutenda kadiri ya maelekezo ya Mungu na Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu. Tukiwa na fadhila ya unyenyekevu, tunaweza kuwa tayari kupokea maelekezo kutoka kwa wajumbe wa Mungu. Hawa watatuongoza na kutuelewesha mpango wa Mungu kwetu. Hitimisho. Baada ya kusoma ujumbe huu wa Kwaresma, tunaalikwa sote kwa pamoja tualike neema ya uongofu ituguse. Jitihada binafsi ya toashi ya kusoma chuo cha Nabii Isaya, pamoja na kwamba alikuwa haelewi, na jitihada ya Filipo kumfundisha na kumletea mwanga wa Kristo, kwa pamoja zilizaa matunda. Ujumbe huu wa Kwaresma unayaangazia matunda yaliyopatikana baada ya toashi kuelewa.
Aidha, matunda tegemewa baada ya sisi kuelewa ni matunda ya uongofu. Towashi alikubali kubatizwa. Ilikuwa ni ishara wazi kwamba alielewa na kukumbatia ukweli alioelekezwa na Filipo. Hakulazimishwa, bali ilitoka ndani mwake akisema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Naye Filipo akambatiza. Uongofu na ubatizo huu ulileta furaha kwa towashi. Inawezekana wengine wanaosoma ujumbe wa Kwaresma hii hawajabatizwa. Baada ya kusoma ujumbe huu, kwa nini wasiulize hilo? Ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Ni kitu gani kinakuzuia usibatizwe? Je, ni uvivu? Ni kutoelewa? Ni kutojali? Au nini? Hata kwa wale tuliobatizwa bado kuna uwanja mpana wa kufanya mazuri zaidi katika Ukristo wetu. Kuna kurekebisha maisha binafsi ya kiroho. Ndiyo maana vipindi vya kufanya toba vimewekwa na kanisa. Kuna kurekebisha maisha ya wito na utume wetu kwa Mwenyezi Mungu na jirani. Kuna kurekebisha pia maisha ya familia zetu. Neema zinazotokana na kipindi cha Kwaresma ziguse maisha yetu kwa namna ya pekee, yaani kurekebisha uelewa wa watu kuhusu imani, maadili yao na kufanya maazimio ya kuimarisha imani yetu, hususan kuhudhuria misa takatifu, kupokea sakramenti hasa kitubio na Ekaristi takatifu, na juhudi za kutaka kujua zaidi juu ya imani yetu. Wapendwa katika Kristo, tuiruhusu Kwaresma ya mwaka huu izae matunda ndani ya mioyo yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya kanisa letu na ndani ya taifa letu. Hatimaye tunawatakieni matunda tele ya kipindi hiki cha Kwaresma. Myasome na kuyaelewa vyema maandiko matakatifu, na mwishowe mjaliwe kushiriki furaha za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Wakolosai sura ya 3 aya ya 15.